Nakumbuka mimi Yanga wakati wanafanya sajili zao miaka 4 iliyopita, wakati wanachukua ubingwa baada ya kupoteza kwa miaka 4 iliyopita, pia Young Africans walikuwa na Juma Shabani, walikuwa na Yannick Bangala, walikuwa na Fiston Mayele. Hiyo ilikuwa inakuonyesha ni namna gani ambavyo Young Africans walikuwa wapo kwenye kuanza upya, lakini walisajili wachezaji wengi wazuri. Kweli wasaidia wakaja kuwa na project nyepesi sana kupata ubingwa wa ligi na ubingwa wa FA. Kwa mimi naamini ya hata kwa Simba inawezekana ubingwa wa ligi wakaukosa, lakini lazima ijulikane kwamba Simba ni timu inayowania ubingwa. Mimi najua tu theoretically Simba wanagombea ubingwa, lakini siwezi kuwapa guarantee kwamba lazima wao pia watachukua, kwa sababu wanashindania ubingwa na timu ambayo imejipata. Simba bado timu yao haijajipata, timu inatengenezwa. Kwa hiyo
Kwa hiyo unaweza kuwadai au unaweza usiwadai.
Fadlu Davids akikosa ubingwa wa ligi msimu ujao, mimi siwezi kumdai kwa sababu naangalia wachezaji alionao, naangalia na wachezaji ambao wako kwenye timu wanaoshindania nayo ubingwa. Simba wanasajili sasa hivi wachezaji wengi sana. Alafu ujiulize, kwani hiyo miaka 4 yote iliyopita huko nyuma hao waliopita hawakuwa wanadaiwa ubingwa? Walikuwa wanadaiwa ubingwa, lakini theoretically, practically ukiangalia unaona wachezaji wengi waliosajiliwa walikuwa sio wazuri. Na ndio maana Simba ilikuwa na uwezo mwisho wa msimu inaacha kundi kubwa la wachezaji, inasajili kundi kubwa la wachezaji. Kama tu ambavyo sasa hivi tunazungumza, kuna wachezaji walisajiliwa Simba msimu uliopita, wamecheza tu msimu mmoja, shughuli imeisha. Kwa hiyo kwangu mimi naamini theoretically Simba wanajua wao wenyewe kwamba wana ugumu wanaenda kukutana nao kwenye ligi msimu ujao.